Hala wala hala wala wadau, nashukuru Mwenyezi Mungu, finally serikali ya Kenya imesikia kilio cha dada zetu ambao wako Saudi Arabia. Mr. Atwoli, Mungu wa rehema akubariki sana kwa kuwa mstari wa mbele kujaribu kutetea na kupigania haki za dada zetu ambao wako Saudi Arabia. God bless you sana. So, serikali imesema ita allocate 3 or 4 million ya kuanzisha safe houses pale Saudi Arabia. Niko na swali moja. Hii 3 or 4 million ikitoka itakuwa in safe hands? Swali ya pili, watakuwa na emergency response team na hotline number? Kwa hizo ndio zile vitu zinahitajika, kwa sababu hotline number inahitajika na ndio kitu hakuna Saudi Arabia. Emergency response team inahitajika na ndio kitu hakuna Saudi Arabia. So tunaomba hivi, Wakenya wale wako Saudi Arabia, Wakenya wale wako Saudi Arabia wapewe hiyo kazi, wapewe hiyo kazi. Kama ni ofisi imeundwa, hii ndio itakuwa ina receive simu zote za emergency, ikuwe ni kadama ama kijana mwenye amefanya kazi Saudi Arabia. Emergency response team ipatiwe vijana na wasichana wale wako Saudi Arabia, kwa sababu hao ndio wanajua shida yenye Wakenya wanapitia Saudi Arabia. Wasiende kutuletea watu kutoka Kenya ambao wajui zile shida. Utakuwa unawapigia simu wanaanza kuongeresha vibaya. So hizi ni vitu tumekuwa tukiexperience, na kwa sababu hii kitu imeanza, lazima tukae chini tuongee. Tunaomba serikali ya Kenya, Wakenya wale wako Saudi Arabia, wale wanafanya kazi Saudi Arabia wapewe hiyo kazi. Kina dada zetu wale wanafanya Saudi Arabia wapewe hiyo kazi. Ndugu zetu wale wanafanya Saudi Arabia wapewe hiyo kazi, ndio hii kazi kuwe rahisi. Kwa kama ni kadama akipigwa na kadama mwenzake ataweza kumuunderstand. Kama ni kijana mwenye anafanya kazi Saudi Arabia, anajua kile vijana wanapitia Saudi Arabia, ataweza kumuunderstand, kwa sababu si wasichana peke yake wanateseka, hata vijana wanateseka.